Bado utanasa sana. Toka hapa. Nimesema toka.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Mosi, ni kwa nini umenileta hapa?
Umebeba kiumbe cha thamani sana kwenye tumbo lako. Nimekuleta hapa ili tukusaidie, tukilinde kiumbe ambacho umekibeba. Maana majini wanakitaka na wachawi wanakitaka. Nikuepusha na shangazi yako.
Unawezaje kunisaidia wakati wewe mwenyewe ni mchawi?
Mimi ni mchawi ndio, hujakosea. Ila mimi mchawi mzuri. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru au kukufanyia kitu chochote kibaya. Mimi nipo hapa kwa nia safi kabisa. Niko mimi na mwenzangu. Utamwona muda ukifika. Hem, kuwa mpole. Usiniogope Tuli. Mimi ni mtu mwema sana kwako. Kula utanishukuru baadaye. Kula.
Bikauye, mbona umetuita ghafla ghafla hivyo, hali ya kuwa fika leo si siku ya kikao?
Ama kweli ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Kila siku ninasikiaga cheo ni zamana, lakini kwako wewe cheo ni upuuzi, si ndio? Wewe kuniuliza maswali kama hayo, hujui kama ukiitwa kuna dharura imetokea, nchi imechafuka? Kazi yetu ni kama mwanajeshi, huwezi kukaa mbali na bunduki, si umenielewa? Inapopigwa filimbi, unashika silaha unaweka begani, mwendo unauliza. Mimi jota niuliza vitu vya maana.
Nimekuelewa. Ni kipi ambacho umetuitia hapa?
Hapo sasa niwe kukubali, naona unaanza kukua, takuamini ewe. Tuacheni masiara. Nimewaita hapa kwanza kabisa nataka msaada wenu.
Ni msaada upi ambao unataka Bikauye?
Swadaka. Mpwa wangu ametoroka, au niseme kapotea. Kwa hiyo mimi sina mtu wa kunisaidia, nategemea nyinyi ndio wa kunisaidia mimi.
Hebu kumlaze kwanza. Ashakum si matusi. Sisi tukangaike na kahaba wa daa, paka la baa ambaye haeleweki. Yaani sisi tuanze kumtafuta mtu ambaye unajua kabisa mara nyingi huwa anafungiwa wiki mbili na mwanaume, afu sisi tukaangaika kumtafuta. Kazi gani za kipuzi hizo ambazo wanatuletea hapa Bikauye?
Msilolijua sawa na usiku wa giza. Yule ameondoka na kiumbe tumboni, na kile kiumbe kina thamani. Sijui umenielewa?
Kiumbe ambacho amekibeba kwenye tumbo lake kina faida?
Jamani, kwani mimi sinataka niitwe bibi eh? Na yule kaondoka ni mjamzito. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa naye mimi Natamani atoke hata leo, yani asipotee mbele ya macho yangu, yani ninasamani naye kwa sababu nitaitwa Bikauye Bikauye mpaka lini? Unajua mpu wangu ananiheshimisha hivyo.
Mimi siwezi. Mtu kila siku anafumwa kwa wanaume, mnamkamata kwa wanaume. Leo hii tuache kazi zetu za msingi tumtafute yeye. Mimi sifanyi kazi kama hii.
Ah? Na wewe unakataa, si ndio? Hebu geuka uniangalie usoni afu katae vizuri. Mangapi nakusaidia? Leo wao kunifanyia hivi? Sio kweli. Hebu cheka kidogo. Cheka. Safi. Ah, kulungwa.
Narabuku unapenda eh?
Nimeipenda hii.
Toka. Nimesema toka popote ambapo umejificha.
Kimwaga mimi hapa. Naona wakubwa mmekaa. Wakubwa hamuna shida na mtu. Muko katika kikao kizito eh. Munajadili mipango ya msingi hapo.
Hivi wewe unataka kufia kwenye mikono yangu, si ndio?
Mimi Kimwaga amani tu.
Sasa kulikoni unalandalanda kwenye anga za watu siku siku?
Unajua nilikuwa katika harakati zangu, nilikuwa katika mambo yangu, napita pita nashangaa nimenasa hapo. Hasa hapo nyinyi mmeweka nini hapo? Mmetega hapo.
Na bado utanasa sana. Toka hapa. Nimesema toka.
Kusutana na umbe genge yetu, hili genge ni bolo.
Shangazi. Shangazi. We shangazi.
Jamani nini?
Hembe. Kitu gani sasa? Mambo ya kutoboana toboana kuharibiana siku mimi sitaki. Wewe nani hapa mimi nafanya nini? Uone kama mimi najisnap hapa, sina picha hata nzuri. Unataka kuniharibia tena nitoke upande muone.
Yaani shangazi umekaa kabisa, yani una amani kabisa. Hivi unajua mpaka sasa hivi Tuli yuko wapi? Yaani umekaa kabisa hapo bize kabisa. Yaani shangazi unanishangaza sana. Yaani mpaka kuna muda najuta hata kwa nini ulikuwa shangazi yangu. Tuli mpaka leo hajarudi nyumbani na hajulikani yuko wapi. Umekaa kabisa una amani, si ndio?
Sasa mimi niwaze nini? Wewe unachotaka mimi niwaze nini? Ninachowaza ndio hichi ninachokifanya. Kingine kipi? Nenda nikamwaze mtu mzima yule, nimwaze nini? Wewe unashangaa kitu gani? Wakati ndugu yako ndo kawaida yake, anatoka wiki, wiki mbili, mwezi anarudi. Mwache relax, akichoka atarudi. Tatizo liko wapi? Hebu niache bwana wewe. Jua kali sasa hivi.
Usiishi kwa mazoea. Hayo maisha unaoishi ni ya mazoea. Unafahamu fika kwamba anakaribia kujifungua. Hivi unajua mpaka leo analala wapi?
Kwenye nyumba. Angekuwa na nje si angerudi. Hapo unanifurahisha sana. Eti anakaribia kujifungua. Mi nesi au mi dokta? Nimfuate huko nikamshike mkono nimwambie haya, leo ndo tarehe yako ya kujifungua, twende hospitali au twende nyumbani ukajifungue. Yeye mwenyewe akili hana. Yeye siku aliyoshika mimba anaijua na siku ya kumtoa mwanae anaijua. Wewe unaong'ang'ania anakaribia kujifungua, wewe ndio ulimpa mimba. Wewe una wazimu nini? Atarudi huyo, akiona uchungu atakuja.
Unasemaje?
Nimesema Kiswahili, hujanielewa? Wewe wa wapi? Hebu nitokeni hapa.
Shangazi. Shangazi, unajua ni kichwa cha familia. Hebu pambana basi kuhusu hili. Mbona unaniacha peke yangu?
Eti kichwa cha familia. Hata kikiwa kichwa cha ndege, kichwa cha kitorondo au cha panzi. Nenda bwana wewe. Hata wewe vile vile chukua hicho kichwa cha familia uende nacho. Mimi niache kichwa changu peke yangu. Toka! Umekosa kazi ya kufanya nyumbani kwako nini? Unakuja kunipigia pigia mimi kelele. Unataka kuja kuniharibia tu mapozi, liangalie. Na lemba lake lile utafikiri uko kwenye eda. Pumbavu nini? Kwenda huko. Kaongee na mumeo vizuri. Farasi we. Hapo tu. Na wewe upo. Doto anatoka kule anaingia.
Vipi mkwe? Mbona mke wangu anatoka kwako kwa maneno mazito? Kuna nini?
Kwani wewe shida yako huijui? Shida yako mwenyewe unakosa kuijua. Unaanzaje kwa mfano? Hivi hujui mke wako msumbufu? Anakuja hapa mimi ananiambia habari za ajabu ajabu. Mimi nimjibu nini sasa? Wakati mimi kanikuta hapa mwenyewe najisnap, sijui wenyewe watoto anasema kujisnap. Sina hata picha nzuri.
Tulinave. Na kuonea huruma sana binti. Kuna vitu vinavyokusumbua, kuna vitu vinavyokusibu, na kuna watu wametoa macho kwa ajili ya kukutoa wewe kafara na hicho ulichobeba, ili roho zao zisuhuzike, roho zao ziburudike. Lakini mimi Kimwaga, mimi siwezi nikakubali hilo jambo. Nipo kwa ajili ya kukusaidia kuanzia wewe mpaka hicho ulichokibeba. Wapo kwa ajili ya kukutolea macho, ila mimi Kimwaga sijawahi kushindwa na mbwa yoyote hapa, na ndiyo maana iko kitu nimekigundua na nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Je, utakubali nikusaidie?
Nitakubali.
Ila mimi msaada wangu Kimwaga una masharti. Nataka tufanye kwako kwangu,
Sijakuelewa bado.
utanielewa tu. Maana yake nataka tufanye mapenzi mimi na wewe, unipe mzigo huo nile. Hapo ndiyo dawa inakwenda moja kwa moja. Hiyo ni kinga inaitwa.
Hapana, nitawezaje sasa? Mimi ni mjamzito, alafu siwezi kufanya mapenzi na mchawi.
Wewe mbona huna akili wewe? Wewe mbona maarifa huna? Mimi siyo mchawi. Mimi naitwa mkombozi. Mimi naitwa msaada. Mimi naitwa Kimwaga. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia na kukukomboa pamoja na hicho ulichokibeba. Alafu mimi sio mchawi. Alafu kitu ambacho wewe ukijui, watu wenye mimba, watu wajawazito wanakuwa wana joto joto. Wana nini? Sema!
Joto joto, joto joto.
Rudia tena. Anakuwa na joto joto. Hao ndio wanakuwa wazuri, na ukipeleka dawa inakwenda moja kwa moja, hiyo haipingiki. Kwa hiyo mimi nimekuacha, kaa ufikirie. Ukipata majibu utaniambia, na ukitoka katika eneo hili la Kimwaga, kitakacho kukuta mimi simo. Watu wanakusubiria huko. Ukitoa tu mguu katika himaya hii ya Kimwaga, mama umeumia. Wanakuua mchana kweupe, wanakutoa kafara mchana kweupe. Mungu mkubwa wewe. Eti oh, wewe Kimwaga mchawi. Mimi sio mchawi wewe. Sasa nisikilize. Umetaka sawa, hukutaka basi nitakulazimisha.
Tuachane na hayo. Mimi nimekuja nataka kujua jambo moja. Kwa yale ambayo yametokea baina yetu sisi na Kimwaga, nataka nifahamu tunaendelea kushirikiana naye au tunamkataa.
Kimwaga ametukataa.
Na kama yeye ameamua kutukataa sisi, unajua sisi tufanyeje? Sisi ni jino kwa jino. Yule mtoto mdogo mno hawezi kutusumbua. Kining'ina, funza mmoja utitiri tu. Wewe unaumiza kichwa na kifaranga kama kile. Tena kifaranga chenyewe ndo kwanza kinataka kutoka kwenye yai. Hakijakomaa kitegena. Ha. Wewe. Unajua nilikuwa nakuamini mkubwa, sasa unataka kuniangusha. Unaumiza kichwa kwa kigingi kama kile. Na kisaga tu hivi. Tena kwa kidole cha mwisho hiki unakifanya kimya.
Kwa hiyo Bikauye, unataka kumaanisha kuwa Kimwaga ni mtoto kautaka?
Mimi sina la kuongeza. Kwa sababu mtu akilikoroga mwache alinywe. Na yule kalitimba kalitindinganya. Sasa ngoja aone kitachomtokea.
Mimi nimfikirie yule mtoto mdogo na kwetu bado asumbui, yule chizi tu kama machizi wengine.
Kaya timba yule, hebu pisha kubwa ya usiniharibie siku.
Sasa kulikoni na wewe kujisnap hivi? Wewe. Sasa wewe hapo maji yameshaenda. Yaani kama kilomita basi zimeshasoma zimeisha. Wewe hapo maji ya jioni. Yaani kama nyumba basi kimebaki kiwanja. Unanengeneka na nini hivyo bwana?
Alafu kumbe una akili. Nilijua utasema mbaki nyumba bovu, kumbe kiwanja, kiwanja mali. Bila kiwanja ujengi. Kwa taarifa yako, sikiza nikwambie. Mimi hapa mwenzako najisnap, watoto wanavyosema wakileo. Nataka picha nzuri. Hivi unajua kama kuna wachawi wenzetu huko Marekani? Indonesia huko, Saudi, kila kona, yani kila nchi unaoijua wewe hakosi yule kapaa. Sasa unafikiri watanijuaje mimi bila kuwatumia picha? Alafu sikiliza nikwambie, mimi piskali bwana, usinifanyie hivyo.
Basi naona.
Ah, wewe utaniharibia bwana, midevu yako kama sasati haina hata ushirikiano. Pisha, kapige picha na mkeo msumbufu. Toka bwana eh. Macho kao duvi. Samani mkwe. Ah, umezidi naye mkwe bwana kuniharibia siku.
Unapenda eh?
Naona utaka wa mkweo au?
Utake wapi? Ni upeleke wapi wa mkwe wangu wewe? Narabuku.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.